Amma ba'du, ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ahlan wa sahlan, ndugu zangu, kwa mara nyingine tena katika maudhui yetu ambayo tulianza jana ya beiti fi dunya hiya jannati. Maudhui haya tunayatoa kwa kutaraji kwamba yatatatua baadhi ya matatizo kama siyo yote yanayopatikana katika majumba yetu, kwa sababu bila ya mtu kupata utulivu nyumbani kwake hawezi kuupata dukani kwake, wala hawezi kuupata kazini kwake, ofisini kwake, hawezi kuupata mahala popote pengine isipokuwa nyumbani kwake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kukaribisha shetani katika majumba yetu kwa mambo yasiyokuwa na faida, mpaka familia zikayumba, nyumba zikapata nyufa na hatimaye nyingine kuvunjika. Tunao uwezo wa kumtimua shetani kwa taa ya Mwenyezi Mungu na haya mambo mengine ambayo tutakuwa tunahusiana nayo. Jaribu katika nyumba yako kuwa mwenye maneno mazuri, na mtu maneno mazuri hafundishwi shule wala hafundishwi madrasa, bali mwenyewe anatakiwa atafute njia ya kuyatafuta maneno mazuri kuambia watu wa nyumbani kwake. Sikiliza hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ittaqu nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, jikingeni nao moto huo, japokuwa kutoa sadaka kwa ubaye wa tende. Ile tende moja tu, chana pande mbili, moja mpe mwenzako sadaka. Mtume anakuambia ile inaweza kuwa sababu ya wewe kuepushwa na moto, kwa sababu umeitoa lillah na ndio unayoimiliki, ndio uwezo wako, basi ukaitoa ukampa ndugu yako Muislamu. Mtume anasema ittaqu nara walau bishiqqi tamra, hata kama ni kwa nusu ya tende, Mungu anaweza kukuepusha na moto kwa sadaka. Anasema fa in lam tastati faman lam yajid, kama mtu hakupata angalau tende nusu yake, fa bikalimatin tayyiba. Kila kitu mumewe mkewe anapomwambia nataka kitu fulani, sina mke wangu, lakini ile sina pia izungumze kwa njia nzuri apate kukufahamu mwenzako. Nataka kanga, nataka nguo, mke wangu sasa hivi mambo yangu sio mazuri, lakini vumilia, baada ya muda utafurahi. Maneno mazuri. Sio mwanamke wewe kila siku unaomba tu, hutosheki, wenzako ni wavumilivu, angalia mke wa fulani hajamwambia mumewe hata siku moja, we vipi mwanamke unatoka wapi? Lakini maneno mabaya mabaya, kitu huna na maneno mazuri pia huna. Unatakiwa kama huna au unacho, lakini umwambie mwenzako maneno mazuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkalimatu tayyibatu sadaqa. Hata mtu kusema neno zuri anahesabiwa kwamba ametoa sadaqa. Jambo la pili ambalo linaleta furaha nyumbani na kubadilisha nyumba ikawa janna ni wewe kuwa kathiru libtisama mbele ya watu wako, mwingi wa tabasamu, uso wako unaukunjua kila unapokutana na watoto wako na mke wako au mume wako pale nyumbani. Sio kila mara uso umeukunja, na ukikunjua uso pia ni sadaka. Mtume anasemaje? Anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika mema kitu chochote hata kama ni kidogo, kama vile kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Unapokutana na ndugu yako Muislamu huku nje uso umekunjua, Mtume anakuambia wewe umeandikiwa sadaka, kwa sababu pia ile ni moja katika akhlaq karima. Na sasa sio nje nje tu na marafiki na wanawake wengine, lakini nyumbani kwako ni aula zaidi, kwa sababu kitu chochote kizuri kinaanzia nyumbani. Wazungu wana maneno ya hekima, lakini wanachukua kwetu, wanasema charity begins at home. Hata sadaka inaanzia nyumbani. Haiwi kwamba watu wako nyumbani wanahitaji, Lakini wewe unaona hawafai kupewa, unawapa watu wengine njenje barabarani. Sasa kwa kweli utakuwa ni ujahili wa hali ya juu mwanamme akiwa huko mabarabarani anacheka na wanawake aina mbalimbali, tabasamu kubwa kubwa, uso umekunjuka, lakini akianza kuingia nyumbani kwake tu uso wake anaukunja, utadhani amekunywa shubiri kwa kikombe cha kahawa. Kwa ajili hiyo unatakiwa ubadilishe. Wanasemaje ulama usira kuhusu tabia za Mtume? Wasema kana rasulu kathira libtisama, Mtume alikuwa ni mwingi wa tabasamu, kila wakati anatabasamu. Ndio maana walikuwa hawaogopi kumuuliza kitu Rasulullah. Lakini mtu yoyote stone face, si, uso wake kama jiwe, hata watu wanaogopa hata kumuuliza vipi, mwenyewe unamuona uso wake huyo, usimuulize kitu. Lakini unapokuwa turafrifu mbele yake, mtu anakuwa huru kukuuliza, kukuambia kitu, mara nyingine hata kukukosoa. Lakini uso unapokuwa umekakamaa kama mwanajeshi au nani, inakuwa tabu. Hata salamu mtu anakupitia mbali, kwa sababu anaona kama umekerwa na mtu mwingine au una ghadhabu zako, na pengine wala huna ghadhabu, lakini tu uso umeonyesha dalili kwamba wewe huko pamoja na watu wengine. Jambo lingine muhimu lenye kubadilisha nyumba pale nyumbani, msikasirike nyote wawili kwa pamoja. Na hili ni muhimu sana. Isije ikatokea siku moja nyote wawili mmekasirika, huyu anakuja zake na hasira nyumbani na mwingine anampokea mwenzake na hasira, kila mmoja amekasirika na mambo anayoyajua yeye mwenyewe. Huyu akilala akielekea magharibi, mwingine anaelekea mashariki. Huyu anapokaa ncha ya kitanda, huyu anakaa chini, mwingine anakaa lala chumbani kwa watoto, yule anaenda storeroom kujifungia huko. Msikasirike nyote kwa pamoja, mjitahidi mmoja akikasirika mwingine awe na furaha, ajaribu kutafuta sababu za hasira ya mwenzake ni kitu gani apate kutatua. Lakini wakikasirika wote wawili, mume na mke, ndani ya nyumba, basi itakuwa vituko vikubwa sana na nyumba ile itaporomoka baada ya muda mchache. Na wanawake wana tabia ya kutaka kupenda kubembelezwa mara kwa mara, na mwanamume yoyote lazima ajifundishe fani ya kubembeleza katika nyumba yake ili mambo yake yapate kuwa mazuri. Na hao wanawake sio kila siku tu wanatafuta kubembelezwa, ndio maisha yake yote, mara zote ananuna ili mume ambembeleze. Occasionally, mara moja moja, sio kila wakati. Tabia hiyo ipo mpaka mume anachoka kubembeleza, na kwa yeye kazi yake tu pale nyumbani ni kubembeleza. Akiingia anabembeleza, akitoka anabembeleza, akiwa dukani apige simu abembeleze, hana kazi yote, akimaliza kusali apige simu abembeleze. Itakuwa sasa hiyo inageuka sumu katika maisha yenu. Jambo lingine muhimu kwenu na kwangu kama wanaume, ukirudi nyumbani ujitahidi mara nyingi, ukirudi rudi na zawadi japo ndogo, usiende mikono mitupu. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinabadilisha nyumba inakuwa janna baada ya kuwa jahim kwa muda mrefu. Na kama huamini hayo, ndugu yangu Muislamu, anza leo. Ukimaliza darsa hii, pita dukani, mahala popote, nunua japo pipi, pipi, pipi mnaita pipi sweet kidogo ile, nunua tu, hata ndo uwezo wako. Mwambie mke wangu, leo nimekuletea zawadi. Akija ndo ile ndogo, wallahi atafurahi furaha ya hali ya juu. Kanikumbuka leo, kaleta zawadi. Kama siku zote unakoga maji baridi, atakuwekea maji ya moto. Njoo mume wangu leo ukoge vizuri, na atakuja kukusugua mwili, na atakupaka mafuta, atakuchana nywele kama mtoto mdogo, kwa sababu umepeleka pipi, zawadi ndogo. Kama huna hiyo, pita kwenye mabustani, chuma ua, ficha mfukoni, mwambie nimekuletea zawadi. Akifungua anakuambia zawadi ni maua, angalia ninavyokupenda. Na mara nyingi sana uwe unakwenda na zawadi kwa kadri ya uwezo wako. Hatusemi ununue kitu cha mamilioni au kitu ghali, seti ya dhahabu, na kila mmoja anajikuna mahala anapojipata. Kwa hiyo nunua kitu kadri ya uwezo wako, mpelekee mke wako. Fanya ustaarabu wa kumpelekea zawadi ya mara kwa mara, utaona nyumba inavyobadilika. Na kitu kingine kikubwa zaidi ya hivyo vyote, kila wakati awe anakisikia kilma cha nakupenda.
Wewe ndo mwanamke ghali, na ndio maana ukamuoa, ndio maana akawa na wewe. Kuna wanaume wengine maalasafi shadid huwa wanawaambia wake zao, mimi najuta kupata mwanamke kama wewe, mimi sijui ilikuwa kuwaje mpaka nikaja nikakuoa wewe, wallahi mimi nilikuwa sina macho kuoa mwanamke kama wewe, bora ningekuwa nimekufa kuliko kuishi na wewe. Na wanawake vile vile nao, wewe huna thamani ya kunioa mimi, inakuwaje mwanamume wewe umenipata mwanamke mzuri kama mimi, sio klasi yako, sio standard yako. Hii inavuruga kabisa na nyumba inakuwa jahim badala ya jahannam. Lakini jana nilitoa hadithi moja sikuimaliza. Mtume anasema arba'atun minas saada, yapo mambo manne ni katika furaha. Almar'atu saliha, mwanamke bora au mwanamume bora. Walmaskanu alwasi', na nyumba yenye nafasi. Mtu akiwa na nyumba yenye nafasi kwa kadri ya uwezo wake atakaojaliwa kujenga, au yeye analala mahala na watoto wake wanalala mahala pengine, anaweza kukidhi haja zake mbali na watoto wake. Sio mume analala na mkewe hapa, watoto wake wako hapa na mtoto wake mkubwa yuko hapa. Vipi anaweza kubashiri haki yake? Ni maisha tamdhanka kwa hakika. Na mimi namuombea dua kila alikuwa hana nyumba, Mwenyezi Mungu ampe nyumba yake ya kheri, kwa sababu hii ni pepo yake katika dunia. Maisha yalivyokuwa magumu kwa hakika, tumombe Mungu atupe msaada. Lakini Mtume anasema albaitul wasi, nyumba pana, yani nyumba ya kiasi ambayo mtu anaweza kupumzika. Mtu akipata mahala pake pa kujistiri, huyo amefarajika kuliko kwenda kukodi sehemu, mara nyingine hana pesa za kukodisha, anadaiwa renti ya mwaka miaka miwili, anafukuzana na landlord wake, inakuwa matatizo. Lakini Mungu akimjalia akipata pesa kidogo, japo ajenge kibanda chake, lakini awe ni kibanda kenye nafasi, anakaa mtoto wake. Albaitul wasi ni alama ya pili ya kupata saada katika dunia. Alama ya tatu, Mtume anasema waljaru salih, na jirani mwema. Ukiwa na jirani mwema, wewe uko katika furaha. Kuna watu wanahama mtaa kwa sababu ya jirani. Siwezi mimi kukaa na mtu huyu, hii nyumba imenishinda. Nyumba nzuri, lakini jirani tu mbaya. Nabii Daudi aliwahi kuomba dua akasema, Allahumma inni a'udhu bika min jarin idha ra'a khairan ankara wa idha ra'a sharran adhaa. Ya Rabbi, najikinga nisipate jirani ambaye akiona mazuri anachukia, lakini akisikia mabaya nyumbani ndo anafurahi. Kwa hiyo ukipata jirani mwema ni saada katika dunia. Na Mtume anasema la zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarith. Mungu alimtuma Jibril mara kwa mara, kila akija ananihusia, ananiambia Muhammad, kaa vizuri na majirani zako, kaa vizuri na majirani, mpaka nikadhani huyu jirani atakuwa katika listi ya watu watakaonirithi baada ya kifo, kwa sababu ile kaa vizuri na majirani, kaa vizuri na majirani. Na jirani hata kama sio Muislamu, hata kama yeye ni dini nyingine, lakini wewe unapaswa kukaa naye vyema, apate kuona zile akhlaq za Kiislamu namna zilivyo, avutiwe, aingie katika dini. Jambo la mwisho, walmarkabu lhani, almar'atu saliha, aljaru salih, almaskanu alwasi, almarkabu lhani. Mambo manne anayosema Mtume. Almarkabu lhani ni chombo, usafiri wako, kama ni baskeli, kama ni Honda, kama ni pikipiki yako, kama ni gari, kama ni helikopta, chochote kile ambacho kinakupeleka kikakurudisha katika shughuli zako kwa nafasi, sio kitu kibaya. Wewe umeshapata kitu cha kustarehe katika hii dunia ambayo itabadilika nyumba yako kuwa janna. Basi hivi ni vitu tu katika vitu vinatajwa, lakini kitu muhimu zaidi yule alomtaja mwanzo Bwana Mtume, almar'atu saliha, huyu anaiendesha nyumba kwa furaha. Na pia vile vile binadamu yoyote hakosi kasoro. Tunayazungumza haya, asije mtu akaona mbona mie haya yote yanayozungumzwa hapa mie mke wangu hana au mume wangu hana, kwa hiyo hafai huyu, ni mwanamume mbaya huyu au ni mwanamke mbaya, sio katika wazuri. Hapana, kitu kikubwa unatakiwa umvumilie mwenzako kwa yale ambayo kidogo unahisi kwako wewe hujayapenda, na hiyo ni ibada kubwa ya subra. Mtume anasema la yafruku mu'minun mu'minan, Muislamu asimtupe moja kwa moja Muislamu mwenzake. Kuna tabia nyingine nzuri anazo, na nyingine angalau hazikuridhishi. Hii ni kawaida ya binadamu. Sasa wewe tizama zile ambazo zimezidi uzuri, angalia zaidi zile. Pale nyumbani mke wako mara nyingine pengine anasema sana, pengine kidogo hajui kupika, pengine kidogo chai pia inamshinda kutengeza. Sasa wewe ingia jikoni, mara nyingine msaidie, lakini mambo mengine mengine anayafanya vizuri, ni mkarimu, anapenda watu, anakuridhisha kwa mambo mengine mengine, sitaki kuyataja. Sasa vitu hivi wewe vitizame zaidi, yale madogo madogo yafungie macho, sio alafu unamtangazia mwanamke gani huyu kupika hajui, sasa itakuwaje? Pika wewe. Yuko mmoja anamtangazia mkewe, anasema mke wangu anakata tomata kama vile mtu anachonga dafu. Sasa ndio mtangazie kwa wanaume wenzako, unamtia aibu. Mfundishe, mwambie tomata inakatwa hivi na mbatata inakatwa hivi, ili apate kukaa katika stara na wewe. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vidogo vidogo, usiangalie tabia zilizokuwa ngumu tu, tizama ule upande mwingine wa kheri na furaha, ili mpate kuunganishana na wewe vile vile unaweza kwako ambazo haziridhishi, na yeye akuvumilie katika upande mwingine. Utaishi aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Ndio tukasema kwamba mtu akikosea hapa katika kuchagua mume au mke, anapata kulipa thamani nzito sana katika maisha yake. Amechagua mama muovu au baba muovu, watoto wanakuja baadaye wanarithi damu ya mama yao au damu ya baba yao, nyumba inakuwa baba anapiga ngoma, watoto wanacheza. Ndio msemo mmoja wanasema, idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talumi sibyana ala raqsi fi. Ikiwa baba ndo amekamata ngoma anapiga, usiwalaumu watoto wakianza kutimka na kucheza ndani ya nyumba, kwa sababu wamerithi kutoka kwa mzazi wao. Ndio maana wanasema maji yakiwa chumvi ni kwa sababu ya ardhi uliochagua kuchimba kisima. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo kisima chake ukichimba unapata maji adhbun zulala. Na kwa ajili hiyo pia ndoa kuwa mbaya na mbovu ni kuchagua yule anayekuoa au yule utakayemuoa. Wa khubthul ma min khubthi turab wa khubthu nnas min khubthi almanakih. Ubaya wa maji ni ubaya wa kisima kilipochimbwa, na ubaya wa ndoa ni ubaya wa zile ambazo ndoa mwenyewe ulipokwenda kupropose ukachagua kusema mimi naposa hapa, mimi naoa hapa. Ndio maana akasema takhayyaru linutafikum, chagueni mahali pa kuweka mbegu zenu, fa innal irqa dassas, kwa sababu damu ni nzito, inaweza kufuata mpaka mtu wa 10 katika familia ambaye kishakufa zamani, lakini zimekamata kamata tabia zile, baadaye zikaja zikaenea katika ukoo wako, katika nyumba yako. Nitaje tu baadhi ya ausaf za wanawake ambazo sio nzuri abadan, na kama mtu amezihisi asimchague mwanamke aina hiyo kumweka katika nyumba yake, kwa sababu nyumba itakuwa jahannam, haitakuwa janna. Wanachuoni wametaja aina 10 za wanawake hao, wakisema ukitaka kuchagua mke mzuri uifanye nyumba yako janna, epukana na mwanamke anaitwa al-ahira. Al-ahira ni mwanamke ambaye yeye mwanamume yoyote anamtaka, hatosheki na mume wake nyumbani, na akisikia vidole hivi vinapigwa anadhani anaitwa yeye. Huyu ni kiama kikubwa kinasimama katika maisha, kwa sababu atavunja nyumba, ataharibu kila kitu katika society kwa sababu ya uchafu wake. Al-ahira. Epukana na tabia za watu kama hao. Tabia ya pili, al-mukhtalia. Al-mukhtalia, mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ameolewa, lakini kila wakati anataka kujiengua katika ndoa yake. Kila wakati anamtajia tajia mumewe kwamba mimi wakati wowote nitakuacha wewe, wala hutowahi kuniandikia talaka. Yeye hangoji ukampa talaka, yeye ana uhuru wakati wowote anaweza kukupa talaka wewe mwanamume. Na mara nyingine hawa ni wale wanawake ambao wao wana uwezo, anafanya kazi, anapata hela kuliko yule mumewe.
Sasa yuko pale mara zote anamtisha tisha mumewe, na ndio mume mara nyingine yeye huwa hana la kusema, yule mke ndo anafanya anavyotaka na anamtumisha yule mume wake. Kwa hiyo yuko wakati wowote anaweza kuondoka bila ya ruhusa, wakati wowote anaweza kufanya kitu anachokitaka, na yule mwanamume akisema anaambiwa uskut, kwa sababu mimi ndo nakulisha, hii nyumba unayokaa ya kwangu, hii nguo ulizovaa nimekununulia mimi. Mwanamume gani wewe? Nakulisha mimi, hata shukrani huna? Nyamaza, ukizidi hapo nitakuacha. Mwanamume anakaa kimya, basi mke wangu yaishe, basi baadaye analia, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Huyu ameshamuona wanawake ni wajanja, wakishamuona mwanamume tayari wamemcontrol, watampeleka mbali sana huyu, atapata tabu huyu katika maisha yake, kwa sababu mwanamke mara nyingine anakutizama tu kidogo, anakubip bip, wanasema anatizama tizama, haya situation, huyu kesha huyu, basi atakupeleka spidi kali, utakuwa wewe unahangaika. Ukifika huko mitaani, usije ikachelewa, wife atakasirika, wai wenzako wanawaaga, viatu vinamalizika soli kwa kutembea kumtafutia wife anachotaka. Unakwenda wapi? Wife kanituma. Unakwenda wapi? Naenda kwa wife, namkimbilia. Huyu atafika wakati mpaka sakaratil mauti inampata, anamwambia Israeli, wife ananiambia hii itakuwa wife mpaka kaburini, huyu atapelekwa mbali sana. Wanawake mara nyingine ni very powerful, very, wana nguvu sana, wana nguvu sana na maisha yao. Ukiona mara nyingine barabarani watu wanasema peke yao, wanataka kugongwa na gari, ujue wanawake tu hao. Mtu anaingia dukani kwa mtu anaiba, wanawake tu hao. Wameambiwa hapa usipokuja na 200,000 hulali, na yeye anatamani kulala na mkewe, anafanya vyovyote itakavyokuwa, aibe, anyang'anye, azulumu, akamate, arudi akamridhishe wife. Wife huyu anaweza kuua. Anaitwa nani? Almukhtalia. Yeye ana power ya kumwacha mwanamume, na mara nyingine anasema wazi, mie kwa taarifa yako siachwi, mi naacha mie, talaka yako hii hapa, tia saini tu. Huyu anatimka anakwenda kwa mwingine. Almukhtalia. Mwanamke wa tatu anaitwa Annashiz. Nashiz ni mwanamke ambaye yeye hangojei ruhusa yoyote ya mumewe ya kufanya kitu chochote, na usimuulize chochote. Alafu yeye hana twaa, yani aliyetoka katika twaa ya mumewe. Mume akisema chochote, mimi usiniambie habari zako hizo, mimi mwenyewe najua cha kufanya ni kipi. Mwanamke mzuri ni yule ambaye anajua arrijalu qawwamuna ala nisa. Hata akitaka kutoka mahala pote, anamshauri mumewe, anamwambia anaomba ruhusa na kwenda mahali fulani, nenda. Anakwenda. Naenda mahali fulani, mke wangu, usitoke, kaa. Anakaa, haulizi kwa nini, hasemi mbona we unatoka unarudi, mbona we huniombi ruhusa ukienda. Hapana, pale anapoambiwa, anapoelekezwa, ndivyo anavyofuata taa ya mumewe. Na Mtume akasema katika hadithi hatari, ukiisikiliza inaonyesha fadhila za mume, sema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ingelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie kiumbe, ningemwamrisha mwanamke akamsujudia mumewe. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema maneno hayo akijua kwamba mume ana fadhila juu ya mke, na mke japokuwa anazo na yeye fadhila, lakini kiongozi wake pale ni mume. Kwa hiyo hawezi kwenda mahali bila ya kumtaka amuombe ruhusa, apewe idhni, afanye jambo kwa amri yake, kwa ridhaa yake. Lakini nashiz ni yule ambaye anakataa hayo yote. Taa ya mume inaitwa nani? Nashiz. Mwenye sifa ya nne, tumetoka al-ahira, al-mukhtalia, al-mutabahia. Mwenye sifa ya nne al-mutabahia. Al-mutabahia ni mwanamke mwenye tabia ya kujisifu mbele ya mumewe na mbele ya watu wengine. Kama vipi? Mie hivi nilivyo, Mungu amenijalia, wewe hujafanana na mimi katika kitu chochote, umebahatika sana. Tena nashangaa mwanamme wewe unipate mke kama mimi, ama wewe umebahatika. Mutabahi, anajiona mbele ya mumewe na huko kwa wanawake wenzake.
Mnaona hizi dhahabu zangu, mnaona nguo zangu, mnaona mapambo yangu, mnaona vipi? Anafanya mufakhara wakati mtu hatakiwi kujifakhirisha, na hata kama una neema kuwaambia watu wengine ni kuambia ni usuduni, nifanyieni mambo mabaya. Kwa hiyo almutabahia pia sio akhlaqi nzuri za kujisifu mbele ya mumeo, za kujiona kwamba wewe ni zaidi yake, yeye amebahatika sana, kama sio kufanyiwa favor tu na watu fulani asingekupata, maana wewe ni ghali kuliko mwanamke yoyote mwingine. Hizi ni tabia chafu. Alafu zinakuja sifa nyingine sita baada ya hizi nne. Anasema al-annana. Al-annana ni mwanamke ambaye yeye kila ukiingia ndani ya nyumba anakuambia naumwa. Kila mara yeye anaumwa, mwaka mzima yeye anaumwa. Naingia nyumbani, mke wangu vipi? Ah, kiuno kidogo kinauma. Na haumwi huyo, ni mvivu, pengine hataki kupika, pengine hataki kusumbuliwa, yeye ana mambo yake mengine yanamshughulisha. Al-annana kathiratul anin, na anin ile kila mara kidole, kichwa, nywele, meno, masikio, sijui kitu gani, yeye anaumwa tu. Basi sogea huku kidogo mke wangu, leo naumwa usiniguse. Haka kila siku huyu anaumwa. Al-annana. Na wanawake aina hii huwa ni wavivu, hawapiki, hawafagii nyumba, hawana kitu chochote cha busara nyumbani. Inakuwa mara nyingine unaweza kufika nyumbani ukaona takataka zimerundikana mahali, hazichukuliwi zikatupwa kwa sababu wanaumwa. Ukifika, basi nisaidie angalau kosha vyombo kidogo mume wangu hapo, leo nimechoka kidogo. Wewe kama unampenda ndio unakwenda unakosha vyombo, alafu baadaye unaweka kwenye rafu. Sasa nani atapika? Leo kidogo mambo si malevu, basi angalau chips kaanga kaanga hapo, kesho mimi unaingia jikoni unakaanga chips. Yeye ananyanyuka alafu anakuja kula. Haumwi kusema kwamba mimi naumwa, si anakuja kula basi. Basi yeye kila siku anaumwa. Wapo hao. Na mwingine anaitwa Alhanana. Kwa ha, Alhanana. Alhanana ni mwanamke ambaye yeye zamani alikuwa ameolewa na mume mwingine. Alipoachika kule, umebahatika wewe kwenda kumuoa. Sasa kila siku anakusimulia mambo alikuwa akifanya na mume mwingine. Kila siku anakuambia habari za historia alipokuwa kwa mume mwingine. Umeleta angalau kuku, fulani alikuwa ananunua kuku wawili mpaka watatu, wewe unaleta mmoja tu. Basi na wewe kesho unajitahidi unaleta wawili na watatu, maana hutaki kushindwa na wewe. Haya, ikifika kesho fulani mie siku za weekend kama hizi anamtoa huko, tunaenda huko Bugarama, huko tunakwenda tuna enjoy. Fulani wallahi wewe ndio humtoi. Na basi mke wangu kesho tutakwenda. Wewe unataka kuwa sawa wakati watu hawawezi kuwa sawa. Naridhika na kile ulichokipata, huyu sie yule. Mtume sala salam amesema ukitaka kushukuru neema za Mungu mtizame aliyokuwa chini yako. Sasa huyu anaanza kukompare tu, fulani mie hivi, kila unachokifanya anaona bado hujafikia ile standard au kile cheo au pale alipokuwa akifanyiwa na mume yule wa zamani. Sasa anakutia wewe kwenye vishindo kwamba uingie katika competition ya yale mengine alikuwa anafanyiwa kule, na wewe huna uwezo. Mathalan, pengine yule aliyopita alikuwa na uwezo mkubwa, fulani mie kila mwisho wa mwezi akiniachia hizi 300,000 400,000 kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu, wewe ndio uniachie chochote, ndio majaliwa yangu. Lakini kama kwamba hataki, lakini anakuambia fanya kama vile alivyokuwa akinifanyia mwingine. Huyu anaitwa nani? Alhanana allati tahinnu ila hayati zawjiha alawwal. Bado anataka maisha kama yale ya zamani, na haiwezi kuwa sawa. Mwingine anaitwa Almannana. Almannana ni mwanamke yule ambaye msimbulifu, yani huyu pia anakuwa na uwezo, anakununulia mara nyingine kanzu, anakununulia viatu, hata gari anakununulia, lakini ukimkosea kidogo tu, we hiyo gari si nimekununulia mie, hizo nguo unavaa we, pesa ya nani hiyo? Na hii nyumba unakaa nyumba ya nani? Nipe ufunguo wangu, chukua masuruali yako, toka. Almannana, msimbulifu, kwamba kila kitu nataka kuwaonyesha watu kwamba mfanyaji ni yeye. Kwa hiyo anasimulia mambo yake ambayo anamfanyia mume wake. Baadaye anakuja Albarraqa. Albarraqa ni mwanamke ambaye huyu kwa kujipamba nambari moja, lakini kujipamba kwake kuwe kuna shughuli ya harusi, amealikwa mahali, nyumbani kwake hapana.
Albarraqa, kila mara uso unamemetuka, makeup kumi kumi, akikaa kwenye makeup kioo hapo haondoki chini ya dakika 50, yuko pale tu, uso namna unavyorembeshwa. Na akiona vile tu mume anajua mke wangu leo kuna shughuli anakwenda. Hakuna shughuli, hashughuliki. Anakanda unga wake, anatengeza chapati na maandazi, alafu analala hivyo hivyo, hata kukoga hakogi. Lakini siku ya harusi anamsahau yule mume mwenyewe, anasahau kumbe nina mke mzuri. Lakini siku za harusi saa ingine hata anasahau, anapishana naye barabarani, angalia mwanamke yule chuma chuma, huyo mkeo huyo, kwa sababu hakuzoea kuona mandhari yale. Maskini wanaenda kuonyeshwa watu wengine huko, alafu hata akirudi usiku, nimechoka, yale mapete yote yanavuliwa tena, anamwambia mume wangu nisaidie, anayavua na yeye mapete. Sasa yale mapete kampambia nani wewe? Wewe ndio unanunua, mara nyingine unahangaika. Anaondoa ma makeup yote, ma foundation yote, maji, anakwenda kulala pale. Harusi nyingine hivyo hivyo. Huyu nani? Albarraqa. Uso tu wake anaushughulikia mwili wake, lakini hashughuliki na mambo mengine. Mwingine anaitwa Alhaddaqa. Alhaddaqa huyu ni mwanamke wa tisa, ni yule ambaye mboni yake, yani macho yake yakiona kitu anakitaka, chochote akionacho, hajui unazo pesa, hajui huna uwezo, unao huna uwezo, atakwambia tu mimi kitu fulani nakitaka. Mke wangu mimi sina uwezo. Mimi siyajui hayo, mimi nimekwambia nataka kitu fulani. Alhaddaq. Na wapo wanawake aina hiyo. Siku nyingine tulipokwenda haji na wenzetu walikuwa wamechukua wake zao, baadhi ya watu. Mmoja anasema bwana, haya maduka ya dhahabu hapa mimi sitaki kupita na mke wangu, na tupite huko, maana anajua akipita hapa ambaye hii nataka, na kama hajatoa yeye hakulaliki. Ananuna mwanamke mwezi mzima kwa sababu amenyimwa anachokitaka. Ni hatari. Kwa hiyo mwanamke huyo alhaddaqa atakachokiona anakihitaji. Mwanamke wa mwisho anaitwa ashaddaqa. Hizi ni sifa 10 mbovu, na mama zetu, dada zetu kama wanazo wazirekebishe. Mtu anaweza kutoka katika hali mpaka katika hali nyingine, na hasa Ramadhani inatufundisha taghyir. Ramadhani ni njia moja ya mtu kubadilika. Si tulikuwa tunakula sisi mchana kutwa, mbona sasa hatuli? Mungu anatuonyesha kwamba tunaweza kuacha baadhi ya tabia na tuka maintain. Nani ameshikiwa bakora anaambiwa lazima usinywe maji? Hamna. Hakuna mtu ambaye analazimishwa. Ikhlas ni siri hiyo, Mungu ndo anajua kama wewe umefunga au hujafunga. Hakuna mtu anajua. Ni ibada ambayo Mungu anatuona ikhlasi ni kubwa. Hakuna mtu anajua bwana huyu kafunga au huyu hajafunga. Anasema siku moja baba mmoja, yeye ndo ana tasbihi yake, sauti kubwa, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljanna. Jamani, leo saumu kali na wenzake, lakini Mungu ndo anajua kweli kama kafunga au hajafunga. Lakini yeye kila wakati analia saumu, jamani leo kali kweli kweli. Mara alikuja mtoto wake akamwambia, baba, mama anakuambia chakula tayari. Watu wote wakasikia pale mchana wa Ramadhani. Kumbe huyu ndo hafungi. Wale watu wanaojua saumu leo kali, kumbe wengine wala hawajafunga. Basi tu hii ni saumu ambayo ni ya mabadiliko, ni sifa. Mungu ndo anajua iwe umefunga hujafunga, ikhlasi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ashaddaqa ni mwanamke ambaye hata kuzungumza kwake kwa kiburi. Unajua kuna baadhi ya wanawake wakizungumza ule mdomo unaona unavyopelekwa juu, ukirudishwa chini, ukipelekwa kushoto, ukienda na kulia, utaona hey, huyu anataka kusema nini? Kumbe ni neno moja tu, sitaki. Basi neno hilo tu. Sasa ile kupeleka mdomo juu, kurudisha chini, kupeleka kulia na kushoto, kumbe alikuwa anataka kusema tu sitaki basi. Lakini kwanza mpaka akuonyeshe kwamba yeye huyu anaitwa ashaddaqa. Hata akizungumza utafikiri katika mdomo kumejaa kitu, kumbe hamna kitu, mdomo mtupu. Wanawake hawa ni jeuri, wanajiona mutakabirati, kiburi na vitu kama hivi. Wakiwepo hawa katika majumba, hakikisha hiyo nyumba inakuwa jahannam. Atakupeleka mbali. Kama una kibiashara chako kiduka kidogo, uwe kitafilisika, na kama una ahadi yoyote mahala pengine unaahidiwa mambo mazuri hayatakuwa, kwa sababu hawa wanahakikisha kwamba manufaa yao wao wanapata, lakini wewe wanakumaliza.
Na mara nyingine wazazi wao wanawaambia nenda kwa fulani anazo pesa, hakikisha unamchuna, unaondoka hana kitu. Hakikisha kila kitu unakihodhi mapema. Wazee wako unatuona hali zetu, mafukara hatuna kitu. Yule tajiri nenda ukachume pale fulani, miezi mitatu tukajenga nyumba kwa wazazi wake. Na wazee wanamwambia, na hao wazee ndio yale maji tuliyosema yanachimbwa katika kisima chumvi. Iyakum wa khadra ad-diman, Mtume alisema jilindeni na mboga za jani wakati wa kuoa. Wakauliza ma khadra ad-diman, sema almar'atu alhasna'u min manbati su, mwanamke mrembo lakini mahali anapotoka ni mahali pabaya, mlango wake mbaya, hiyo ni jahannam. Na ndio maana nyumba zinakuwa hazina kheri wala hazina baraka. Watukufu wa Islam, darsa hii ni pana na mtanilia radhi, wakati umekuwa mrefu, na kesho insha Allahu taala tutaendelea na baiti jannati fi dunya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma hawwil buyutana min jahimin ila jannat. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan ya arhamar rahimin. Farij ala al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Watukufu wa Islam, ikiwa tuko katika sehemu ya tatu ya Baiti Jannati na sehemu ya mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala, tunakutana na baadhi ya solution ambazo zinaweza kuhawilisha na kubadilisha nyumba zetu min jahimin ila janna bifadlillahi tabaraka wa taala.
Tukitaka Mwenyezi Mungu atubadilishie kero tunazozipata katika majumba yetu ziwe neema, na hiyo inawezekana kwa sababu Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishii watu hali mpaka wenyewe waamue kubadilika. Wakibadilika na Mungu atawabadilisha. Kwa hiyo nastati'u an nughayyir wa nastati'u an nantaqil min su'in ila hasan wa min hasanin ila ahsan. Haya ni mazingira ambayo Mungu ametuwezesha na ametupa silaha za kuweza kuzungumka, kubadilisha na kuzigeuza. Tumepata mikono, tumepata akili, tumepata ilmu, tumepata mawazo, tumepata fikra. Alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Zote hizi ni silaha Mungu anakupa ujibadilishie mwenyewe hali halisi. Taufiki inatoka kwake, lakini wewe kuna irada na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Anaona, anasikia, ni silaha Mungu amekupa. Ukisikia zuri badilisha kwa baya, na ukisikia neema yeke ubadilishe kwa nakama. Hivi vyote ni silaha ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Miongoni mwa mambo yenye kubadilisha nyumba zetu kutoka jahim mpaka janna, tumesema kwamba ni ibada, na unatakiwa ujitahidi baadhi ya swala zako za sunna uzisali nyumbani kwako. Uondoke hasa msikitini ukasali nyumbani kwako. Na ndio maana Mtume akasema ij'alu min nasibi salatikum fi buyutikum, zijalieni baadhi ya sala mnazozisali majumbani mwenu. Na akasisitiza akasema la taj'alu buyutakum maqabir. Haya majumba haya mnaona mara nyingine ni majumba, kumbe ni makaburi, yana wahsha, yana kero, ni moto, hufra min hufari niran. Mtume anasema msiyafanye majumba yenu kuwa makaburi, fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi yuqra'u fiha suratul Baqara, shetani anakimbia katika nyumba ambayo inasomwa sana suratul Baqara. Kwa hiyo sala, Qur'ani kwa wingi huigeuza nyumba ya Muislamu. Na mara nyingine tasbih kwa pamoja, kimaliza kusali imamu, wewe, maamuma, mkeo na watoto, baadaye dhikri na tasbih kwa pamoja, baadaye halakati dhikri, halakati alquran. Soma wewe baba Qur'an, mama naye na watoto nao, muwe muna hizbe pale nyumbani, mzunguko mnafanya hata kama sio kila siku, labda siku tatu kwa siku, mkiweza kila siku, mkiweza mara moja kwa wiki, na mtakuja kuona neema inabadilisha nakama katika nyumba yenu. Anasoma baba anasikilizwa, anasoma mama anasikilizwa, wanasoma watoto wanasikilizwa, baadaye Qur'ani inatawala, inakuwa nuru katika nyumba ile. Lakini ya lalasaf, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wameihama Qur'an. Kitu kingine ambacho kitahawilisha majumba yetu katika mazingira hayo ni wewe ndugu yangu Muislamu uchukue nafasi ya mwisho ya kuvumilia misukosuko ya kibinadamu. Na hii ndio sehemu ya mwisho ambayo tunakwenda nayo. Ujipambe na sifa ya subra, kwa sababu hakuna kiumbe yoyote aliye amekamilika. Alkamalu lillahi wahda. Kisha wanasema man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni kiumbe gani huyo ambaye hajawahi kukosea hata mara moja, na ni kiumbe gani huyo ambaye ana mazuri matupu katika maisha yake? Huwezi kupata. Kwa hiyo usione tunazungumzia mke bora ukasema mimi nitapata wapi mke kama huyu, mke wangu ananikera kila siku, ukaona kwamba kero ndo zimetawala nyumbani, hakuna jambo lolote lingine la kheri, ukakata tamaa na maisha. Hivi ndivyo binadamu mara nyingi tulivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujipambe na sifa ya subra, kuvumilia baadhi ya mambo yalikuwepo pale, huku unatengeza tengeza mahala pengine palipoharibika. Wanaume ndo hivyo hivyo na wanawake ndo hivyo hivyo. Wanasema yupo bwana mmoja alichoka na kero za wanawake, akauliza ni wapi nitapata mke bora ambaye hatonikera hata chembe, nitamuoa kwa mahari thamani yoyote. Wakamwambia twende tukupeleke kwa shekhe.
Atakutafutia labda mke bora. Kafika kwa shekhe, shekhe akamwambia unataka nini? Akamwambia nataka mke ambaye super, hatonikera abadan katika maisha yangu. Shekhe akamwambia njoo baada ya siku 3. Akamwambia nitapata shekhe. Akamwambia wewe njoo baada ya siku 3. Baada ya siku 3 amerudi, anambia vipi shekhe? Anambia tayari amepatikana. Naam. Kiasi gani mahari yake? Anaona matatizo yangu yote yamekwisha. Yuko wapi? Shekhe akamwambia yuko peponi. Shekhe yuko wapi? Yuko peponi. Peponi vipi? Na mimi nataka mke hapa duniani. Kaambia wewe, maana mke unayemtaka wewe hapa duniani hamna, hakukera hata kidogo, labda peponi. Kwa hiyo kama unataka tukuchukulie huko, hapa duniani hakuna, wote ndio hivyo hivyo. Atakukera hivi kidogo, atakunyukua hivi kidogo, na wivu kidogo, hayo mambo yatakuwepo. Tukizungumza kero za wanawake au wanaume, usidhani kwamba wewe utaishi basi kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna kitu chochote ambacho kitakukera katika maisha ya zaujia. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dala wa inna a'waja shay'in fi dhili a'la in dhahabta tuqimuha kasartaha wa in taraktaha la zalat a'waj fastausu bin nisa'i khaira. Anasema tafuteni nasaha, tafuteni wasia, tafuteni advisor kwa watu waliokaa vizuri na wake zao. Ukitaka kuoa usiende kuoa tu moja kwa moja, mtafute mtu ambaye tayari ameshaoa, muulize, hebu nieleze habari ya safari hii ya ndoa iko vipi? Atakwambia, ndugu yangu, mke ana mazuri yake, ana machungu yake, mambo mengine mabaya, mambo mengine yastahimilie, mambo mengine ya kibinadamu. Atakupa nasaha. Ndio utlubu nasihata min ba'dikum ba'dha, ndio maana istausu min nisa'i khaira. Kwa nini? Fa innahunna khuliqna min dhila'in, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokamana na ubavu. Mbavu ukizitizama, angalia picha ya inaitwaje, X-ray, utakuta mbavu zimepinda hivi. Ndio Mtume anachokizungumza, ndicho anachokizungumza. Kama hujawahi kuziona mbavu live, angalia picha tu X-ray, utakuta zimekwenda hivi alafu zimefunika. Sasa hapa kuna tashbih ya aina yake. Mtume anafananisha mke na mbavu. Sasa miongoni mwa sifa ya mbavu, vile ilivyo imecontain, imekusanya kitu muhimu, mapafu. Na vile ilivyo kwamba imekunjika vile, ndio wewe unapata nafasi ya kupumua vizuri. Otherwise ingekuwa iko sawa hivi, hata mapafu yangekuwa hayana nafasi. Lakini kile chombo kilivyokuwa kimezunguka vile, ndio na wewe unapata nafasi. Kwa hiyo mwanamke naye pia ana nafasi nzuri ya kukufanya wewe unapumua vyema. Sisi wengine hatuna raha kama hatuna wake zetu karibu, kwa sababu yeye ni msaada mkubwa na ushahidi kamili. Mwangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka, kila kitu kilikwenda smooth kwa sababu Khadija yuko pembeni. Ndio bwana mmoja aliulizwa, ulifikafikaje hapa wewe, manufaa, maendeleo makubwa? Akasema, alfadlu kullu alfadli yaudu ila zawjati, khairi zote zinarudi kwa Allah taban, na baadaye kwa mke wangu. Nimefika hapa kwa msaada wake. Naam, behind every successful man there is a woman. Wanasema kila mtu aliyofanikiwa sana nyuma yake kuna mwanamke. Huyu mtu baada ya muda alianguka, akavurugika, akaporomoka, ufisadi. Akaulizwa pia, ulifikafikaje sasa katika maangamivu haya? Akasema, al-la'na kullu la'na ta'udu ila zawjati, laana zote zinarudi kwake, kama vile ambavyo kheri zilirudi kwake na maharibiko yangu pia ni kwa sababu yake yeye. Sasa Bwana Mtume, tizama alivyofaulu katika dawa. Siku moja anaonekana mwanamke huyo anakuja, Rasulullah akaonekana anaacha kila mtu, anakwenda kumpokea yule mwanamke. Bibi Aisha akawa anamtizama vizuri mumewe anachokifanya. Mbona anaacha watu anakwenda kumpokea mwanamke, tena mzee, mtu mzima? Ni nani? Bibi Aisha akachunguza akachunguza, anaona Mtume amekaa na yule mwanamke, wanazungumza vizuri, wanaulizana, wanafurahi. Kafika akamuuliza, ya Rasulullah, man hadhihi allati tukallimuka? Tizama na huo wivu. Yule mwanamke kizere, Lakini mbele ya wivu hakuna kizere wala mtoto kwa wanawake. Imam Shafi alipofika Misri aliona mtu mbele ya River Nile anaghani mashairi. Mashairi yake anamsifu mwanamke kizere, mtu mzima. Katika madhehebu yake mtu mzima alikuwa hakutangui udhu ukimgusa alipokuwa Baghdad. Sasa alipofika Misri akaona mtu anaimba, anaghani, anatoa mashairi, anamsifu mwanamke kizere. Akasema kuanzia leo mwanamke kizere pia atabadilisha udhu. Kwa sababu kuna watu wengine wanawapenda. Hataki msichana, hataki yule mtu mzima alokuwa meno pia ameanza kutoka, sema huyu ndo mzuri. Basi huyo pia anatangua udhu sasa katika madhhab ya taban. Basi anamwambia man hadhihi allati tukallimuka ya Rasulullah, ni nani huyu unaongea naye? Akamwambia hiya sadiqatu Khadija, huyu ni shoga wa Khadija, shoga yani rafiki. Naam, ni yeye na Khadija wakati huo zamani, Bi Khadija ameshafariki. Bi Khadija alifariki kabla ya mtume kuhama kwenda Madina, na katika mwanamke aliyobahatika akabashiriwa mpaka pepo. Jibril alikuja akamwambia bashir Khadijata bibaitin fil janna la ta'ab wala nasab baitun min qasab. Ya Rasulullah, mbashirie Khadija amejengewa nyumba ya lulu peponi, hakuna shida, hakuna kero yoyote. Kabashiriwa. Na Khadija ni yule ambaye hakusali wala hakutoa zaka, kwa sababu hizi zote zilifaradhiwa mtume alipokuja zake wapi? Madina. Hakusali faradhi, hakutoa zaka, wala hakuhiji, wala hakufunga. Katika ibada hizi zimefaradhiwa, yeye amekufa huku zamani mtume wala hajafika zake wapi? Madinatul Munawwara. Na faradhi nyingi zimefaradhiwa katika mwaka wa pili Hijria, labda sala ilipokuwa kuna ikhtilafu kwamba ilikuwa kabla ya kuhama kwenda zake wapi? Madina, kabla. Basi hiyo ibada moja peke yake, swala. Kwa ajili hiyo basi, angalia kazi aliyoifanya kubwa ni kumlea mtume na kumsupport katika risala na kumpa utulivu wa kufanya mambo yake vyema. Leo Bibi Aisha anamuuliza huyu nani? Akamwambia sahibatu Khadija, shoga yake Khadija. Akamwambia Rasulullah, mpaka leo bado hata shoga zake Khadija unawapa heshima kiasi hiki, na wakati Mungu amekupa binti mdogo kama mimi, mwari bikra wa pekee umemuoa. Khadija alikuwa ni mwanamke hata meno hana, humru shadaqaini, yani mdomo wake umekuwa mwekundu kwa sababu ile ya utu uzima, na bado anamtaja taja. Rasulullah akasema la, Mungu hajanipa bora kuliko Khadija. Laqad amanat bi yawma kafara an-nas. Akahesabu, tazama alihesabu nini? Aliniamini siku ambayo watu walinikufuru. Wa a'tatni ma laha yawma haramani an-nas, alinipa mali yake watu walininyima mali zao. Warazaqani Allahu minha auladan, Mungu amenipa watoto kutoka kwake sijapata kwa mtu yoyote mwingine. Huyu ni Khadija. Akanipa utulivu katika maisha nikaweza kufanya da'wa. Tazama anaingia sema zammiluni zammiluni, qala inna Allaha la yukhzika abadan innaka latasilu rahim wa tukri dhaif wa taksibu almadum. We Muhammad huwezi kufedheheshwa. Khadija anamwambia hivyo. Mtume psychologically anapoa, ni mwanamke huyo. Basi anaambia usimtaje tena Khadija kwa ubaya. Lakini mtume ali explain, alifafanua huyu ni nani na kwa nini amempa heshima ile. Sasa wanawake unaweza kutokea mambo kama hayo. Akikuuliza mke wako, leo nimepita dukani nimemwona mwanamke pale anazungumza na wewe, yule alikuwa nani? Usiambie mwanamke wewe umezidi, mimi niko biashara. Mweleze yule ni customer anakuja kununua ni hivi na hivi, apate kufahamu. Mtume anaulizwa na yeye ana explain yule ni kadha kadha. Itakuwa mimi na wewe lazima tuwe tunaufahamu ule wivu wa wanawake. Siku nyingine kulitokea kitu kikubwa zaidi ya hicho. Mtume yuko katika majumba ya wake zake, mara ikaja sahani ya chakula kutoka kwa mke wake mwingine. Sasa mke wake pale ndani akaona mtumishi anaingia na chombo cha chakula, akauliza nini? Mkewe mtume kama chakula kimetumwa na bibi fulani. Basi akampiga mkono, ile sahani ikadondoka, chakula kikaanguka chini. Watu wakashangaa, huyu anafanya hivi na mtume yupo. Wivu umemchukua mwanamke huyu, mume wangu yuko huku, yeye ndo anajitia anajua kupika zaidi, analeta chakula huku. Ni kitu cha wivu kinampata mwanamke yoyote. Lakini Rasulullah akainama akaokota kile chakula, akaitisha sahani nyingine. Tizama kwa upole kabisa, akakitia kile chakula katika sahani nyingine, ile sahani iliyovunjika akaikusanya kusanya, akaireplace na sahani mpya, akampa yule arudishe kule ambako imetoka.
Kisha akawatizama wale sahaba walikuwa wanatizama kwa mshangao, atafanywa nini huyu? Akasema gharat ummukum, mama yenu ameona wivu tu, hicho ni kitu cha kawaida. Akapisha likapita bardan wa salam. Sisi tunawatandika wake zetu wakifanya bakora. Gharat ummuhu, ni wivu wa mama yenu. Basi amestahimili Rasulullah. Ni mambo yanatokea hayo. Hiyo mambo ya wivu, mambo ya tabia kidogo kasoro kasoro hizi tuzifungie macho, kwa sababu Mtume anasema wameumbwa kutokamana na ubavu. Kwa sababu ubavu ni pale Nabii Adam alipokuwa amelala. Baada ya kulala akiamka anamuona mwanamke pembeni. Akamuuliza malaika, kumuuliza Adam, man hadhihi? Akamwambia mraa. Masmuha? Akamwambia Hawa. Akamuuliza ya Hawa, limadha khuliqti? Akasema litaskuna ilayya. Huyu nani? Huyu ni Hawa. Kwa nini Hawa? Kwa sababu ameumbwa na chombo kilichokuwa hai, ameumbwa kutokamana na ubavu. Hizi mbavu ndizo zilizomtoa mwanamke. Kwa hiyo ukitaka kumrekebisha awe atasimama wima, mbavu haiwezi kusimama wima ikawa moja kwa moja kama alif au moja, lazima itapinda. Na ukiwa lazima unataka iwe sawa, utaivunja, utaivunja. Kwa hiyo mke wangu mie nitahakikisha ninamnyorosha matabia haya asiwe nayo, basi ndio ujue unavunja hapo, kwa sababu ni ubavu ule. Kisha anasema wakasruha, na kuivunja kwake, talaquha, ni kumpa talaka. Hakuna kitu anakisherehekea Ibilisi kama talaka, kwa sababu hili jambo la ndoa ni zito ndugu yangu, na hakuna mahali katika Qur'an imetajwa mithaqun ghalidh, heavy contract, isipokuwa katika risala na katika ndoa. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Kwa hiyo stahimili baadhi ya vitu, kwa sababu hasira na wivu ni tabia ambayo haiwezi kuondoka kwa wanawake. Huyu hapa Bibi Aisha anamwambia bado unamkumbuka tu Khadija wakati alikuwa mtu mzima, na sasa hivi mimi msichana mwari mdogo mdogo, hutosheki na mie, na Khadija ameshafariki zamani. Anasema wallahi hajanipa Mwenyezi Mungu bora kuliko Khadija. Mpaka siku wanawake waliuliza swali, mashekhe nyie, mbona kila siku mnasema mnafuata sunna za Mtume? Mbona Mtume alimuoa Khadija akiwa na umri wa miaka 40 na yeye ana miaka 25? Mbona sunna hii kwanza hamuifuati? Alafu Mtume hajaoa mke mwingine kwa Khadija bintu Khuwailid mpaka alipokufa Bibi Khadija, ndipo alipoanza kutafuta tena mke mwingine. Kwa nini sunna ya kukaa na mke mmoja tu miaka 25 hamna? Robo wa karne Mtume alimu, maana miaka 25 ya umri wake akakaa na miaka 25 na Bibi Khadija, Aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Kwa nini nyie mkioa hamkai angalau miaka 25 alafu baadaye kama kuongeza mke mwingine baada ya miaka 25? Ikawa sunna sambamba kabisa. Mnaoa leo, kesho chuo cha pili, kesho kutwa mwingine watatu. Hiyo ndo sunna. Lakini wanamjua Khadija hasa wanayemzungumza. Khadija ni yule ambaye hakumkera Mtume. Sasa haya makero tunayoyazungumza kwa wake zetu hawa, lakini anasema Mtume aliishi na Bibi Khadija hakuna kero hata kidogo. Na hata alipokufa aliulizwa, limadha la tatazawaj ya Rasulullah, mbona uowi? Akasema man mithlu Khadija, yuko wapi kama Khadija? Nani unafikiri anaweza kuja akavaa viatu vyake vikatoshea Khadija bintu Khuwailid? Hakuna. Na hata hao wengine, ndio maana alikuwa Mtume anawaambia msimtaje taje kwa ubaya, na yeye ameshafariki zamani. Ametoka Mtume Makka, amekwenda Madina, amerudi tena Makka mwaka wa 8 Hijria kwa fathi Makka. Akifika pale nyumba yake kila mahali hakuna tena, anaulizwa utashukia wapi? Rasulullah anasema nijengeni hema pembeni ya kaburi ya Khadija. Anakaa pale, anarudisha kaseti ya maisha yake nyuma, anakumbuka alivyokuwa akiishi na mwanamke huyu ambaye alihami Uislamu, akahami na risala na activities na shatati da'wiya za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fabashir Khadijata bibaitin fil janna min qasab la ta'ab wala nasab.
Mbashirie Khadija kwamba nyumba inamsubiri peponi. Na sio Khadija tu, mwanamke yoyote akiwa na radhi na mumewe, ayuma mraa matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna. Mtume anasema mwanamke yoyote atakapokufa na mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke anaingia peponi. Na kuna mambo haya akiyafanya mwanamke anakwenda peponi. Idha samat, asema idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha yawm alqiyama udkhuli aljannata min ayi abwabiha thamaniyati shi't. Akisali sala zake tano, akifunga mwezi wake wa Ramadhani, akihifadhi heshima yake, akimtii mume wake, anaambiwa ingia peponi kwa mlango wowote utakaopenda. Ridha ya mume ni kubwa sana kwa wanawake na ni jihad. Aliwaambia jihadu kunna ta'atu kunna li azwajikunna, jihadi yenu nyewe wanawake ni taa ya kukaa vizuri na waume zenu. Hii yote anayetangaza Mtume kuthibitisha kwamba hayo majumba yanachukua nafasi nzuri ya utulivu. Hiyo ni jihad kubwa. Akihifadhi utupu wake, akihifadhi taa ya mumewe, akisali sala zake tano, akifanya na hayo mambo tuliyoyataja manne, milango ya pepo minane yote inaambiwa chagua unataka upi, ingia. Lakini yote ni makubwa. Swala ni nzito, saumu ni nzito, kuhifadhi heshima ya mume ni nzito, kujiheshimu mwanamke ni nzito, lakini kwa wengine ni mambo mepesi. Tazama yule mwanamke aliyeolewa, baada ya muda mumewe akafariki. Alipofariki mumewe akarudi kwa wazazi wake baada ya eda. Akaja mtu mwingine kumposa, akawaambia wazazi wake, mimi ninaposwa, lakini mwambieni mume wangu anamtarajiwa anataka kunioa, mimi bado mwari, mimi bado sijaguswa. Wazee wakashangaa, kwa nini na mumewe alikufa, tulikuozesha. Akasema mie nilipofika mume wangu alikuwa mgonjwa, nikashukia kuuguza, yale mambo ya mke na mume hayakutendeka, nikakaa pale kwa muda wote nikimuuguza mume wangu mpaka amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na amekaa eda kwa sababu sheria inamruhusu akae eda baada ya kufa mumewe, hata kama hakukuwa na maingiliano atakaa eda. Lakini talaka ya kuachwa kama hajaingiliwa na mume inakuwa hakai eda. Ya ayuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhin min iddatin ta'taddunaha. Hii eda ya talaka hakuna kama hakukuwa na maingiliano. Eda ya kifo hata isiwepo maingiliano yale ya kawaida, eda ya miezi 4 na siku 10 itakuwepo. Kwa hiyo nimeuguza mpaka mume nimemzika, nimerudi sasa ananioa mwingine, ina maana mie ndo mwanzo. Allahu akbar. Mume yule alipotaka kuja kuoa akaelezwa, bwana, unajua mke wako ndo chuo cha mwanzo hiki, ndo ndoa ya mwanzo. Vipi? Si aliolewa na bwana fulani akafariki? Asi tunakuambia hivyo basi, si hatujui. Yule mwana akawa na hamu ya kujua haya mambo vipi, lakini siku anaingia ndani kweli, baada ya harusi akampata mkewe mzima, hakuwa ni mwenye, yani alikuwa msichana bado, mambo yale ndo anayaona mwanzo. Yule bwana hajakubali, akaondoka akaenda kwa wazee wake na mazawadi chungu nzima, akaenda anamwambia baba mkwe, vua kilemba hicho, chukua kilemba hichi kipya, kanzu hiyo vua, chukua kanzu hii mpya, na zawadi hizi nyingine, kwa kumlea vyema mtoto wenu. Kweli nimempata katika hali ya ujari, bado ni mwari kabisa, hajaguswa. Sasa nieleze mke wangu ilikuwaje? Ndo akaeleza, nimempata mume wangu aliyenioa mgonjwa, hakuweza na amestahimili. Hawa wanawake wetu hawa waje wakukute mgonjwa hivyo alafu akae tu, wakwambia babu we, mie sikuja kuuguza hapa kwa heri naenda zangu. Tena hawala mara nyingine hakuwagi, anakwenda kule anambia mchukueni wenyewe, mie naenda, mie kuna mambo nayakosa bwana. Lakini yule alifanya subra, na Mungu anayesubiri kwa Mungu hakosi. Akasubiri, akamhitimisha, ameenda kuolewa kwengine, nurun ala nur. Hawa wanawake walileleka, wakalelewa vizuri. Kwa hiyo kama kutakuwa na taksiri kwao, tujue kwamba wameumbwa kutokamana na ubavu, na ubavu huwa umepinda, na kupinda kwa ubavu hauwezi kukaa sawa, na kukaa sawa kwake tukikulazimisha tutavunja. Fastausu binnisai khaira. Miongoni mwa mambo ambayo unaweza kuharibu mwanamke huyu, katika mambo ambayo Hawezi kustahimilia ni kuona kwamba wewe humpi yeye amani katika nyumba, na amani inapatikana baada ya kuona yeye ana thamani kwako. Ikiwa atahisi kwamba hii thamani yangu mimi kwa mume wangu ipo, hapo mwanamke anaweza kwenda extra mile, wanasema yuko tayari kusafiri zaidi ya maili zinazohitajika kwa ajili yako wewe, kukuridhisha wewe. Lakini ikiwa wewe ameshaona ile amani kwamba haipo na yeye yupo yupo tu pale kwa mtu ambaye hamthamini, ndio maana tunasikia mara nyingine watu wamekimbizana, wamekaa hajaridhika na mumewe amekimbia, au hajaridhika na mkewe kamwacha, kwa sababu ile amani na imani, confidence ya maisha imekosekana. Kwa hiyo na vile vinavyokosesha confidence mara nyingine ni vijikosa vidogo vidogo ambavyo kumbe ni vya kawaida, vya wivu. Kwa nini unatoka? Kwa nini unaenda? Kwa nini unarudi? Mbona unachelewa? Hivi vitu mwanamke akiviuliza mwanamume mara nyingine vinamkera. Mimi nakutafutia wewe riski, kwa nini nisitoke? Mimi unaniacha peke yangu. Na mara nyingine ni kweli. Mimi nimehukumu baadhi ya kesi, mwanamume anatoka anarudi saa 5 usiku, akirudi amechoka shughuli zake zote. Nauliza sasa kosa lako nini wewe? Anasema mume wangu hanipi time ya kukaa naye muda mrefu. Yeye anasema first priority yake ni kazi yake, na anamwambia sasa, mimi kitu changu cha mwanzo, my work should come first, kazi yangu inakuja namba 1, alafu namba 2 wewe. Mke wake ndo anakuja namba 2. Huyu anakosea kwa sababu huyu ni ghali kuliko kazi, kuliko kila kitu kingine katika maisha yake. Mwingine anamwambia mimi kwenye kampani yangu nasikilizwa na wafanyikazi wangu wananiheshimu, wewe ni nani hutaki kuniheshimu? Anamwambia mke wake. Mke wake anamjibu, anamwambia mimi ni bora kuliko hao wafanyikazi wako wote huko hotelini au kwenye kampani. Na ni kweli, huwezi kukompea wafanyikazi wako unavyoamrisha kule, wakikutii, wakikusikiliza, wanakwenda mbio, na utake pale nyumbani na mkeo naye awe hivyo hivyo. Huyu sio mfanyakazi, wala huyu sio kwamba yuko pale kwa sababu ya kusubiri mshahara. Yule yuko pale kwa sababu ya kukupa wewe utulivu na wewe utulie kwake. Na kuna haki inaitwa haqqun mushtarakun bainakuma, haki ambayo mnachangia, mnashirikiana, nyote mnapaswa kupeana, kwa sababu kuna haki nyingine zinakupasa wewe peke yako na nyingine zinampasa yeye peke yake azitende. Wewe ni lazima umlishe, yeye si lazima akulishe. Wewe ni lazima umweke katika nyumba, yeye si lazima, na akifanya hiyo anafanya kwa ihsani. Wewe ni lazima umvishe, yeye sio lazima akuvishe wewe. Hii ni haki yako wewe kumtendea yeye, na yeye ni haki yako wewe vile vile ya kushirikiana zile starehe na kupeana upendo na kupeana imani na kila mmoja kuona mwenzake anapendeza. Hizi zote ni hakun mushtarak. Ndio maana Sayyidina Abdullah ibn Abbas anafunga kilemba chake vizuri anapotoka msikitini, anaulizwa mbona unajipamba pamba? Anasema napenda nyumbani nikiingia waone napendeza, kama vile mimi nikiingia ni waone wao wanapendeza. Kwa sababu gani? Allah anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na wao vile vile wana haki ile ambayo nyie mna haki ya kuwatendea au ya wao kuwafanyia. Kwa hiyo Allah Allah, subira katika yale macha au madogo ambayo yana taksiri katika majumba. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha akasema, kumwambia Aisha siku moja, mimi ninajua wakati gani Aisha umekasirika na ninajua wakati gani umefurahi. Hiyo ni kusema kwamba mume anatakiwa awe anamsoma mke wake, anajua wakati gani ana furaha ili aizidishe furaha, na ajue wakati gani amenuna amekasirika ili atafute njia za kumliwaza. Sasa Mtume anamwambia a'lamu ghadabaki min ridhaki, nazijua radhi zako ziko vipi na hasira zako pia nazijua. Taba sasa leo fulani leo vile alivyo amekasirika, anakujua, usimguse. Na hiyo tunajuana hata watu wa kawaida. Sasa leo bosi namuona akamatiki leo, usimwambie kitu pale, kilichokuwa karibu atakurembea, atakupiga nacho, mwachie. Lakini siku ya pili, leo unaweza kumwambia kitu, na huyo sio mkeo, ni mfanyakazi wako tu, lakini anakujua. Sasa mkeo pia anakujua. Sasa Mtume anamwambia Aisha, mimi nakutambua ukiwa radhi, nakutambua ukikasirika.
Bi Aisha akacheka akamwambia, he, niambie nikiwa radhi na kuwaje na nikiwa nimekuwa ghadhab na kuwa. Anasema ukiwa radhi unasema wa rabbi Muhammad, ukiwa na furaha sasa wa rabbi Muhammad, kiapo chako unamtaja Allah aliyemuumba Muhammad, mimi mumeo anamtaja. Lakini ukikasirika unasema wa rabbi Ibrahim, hata jina langu hulitaji. Hiyo ni kawaida. Bibi Aisha akasema naam, kweli ya Rasulullah, inma ahjuru ismak, huwa lile jina hata sitakutaja nalihama. Ingekuwa mimi nakwambia basi ushakufuru, hutaki hata kunitaja, na mimi ni mtume. Lakini mtume sasa najua anamchukulia kwamba ndio mambo ya kike haya. Angalia siku nyingine mtume anafungua mlango pole pole, anatoka katika nyumba ili asimuone bibi Aisha, anakwenda zake nje pole pole. Bibi Aisha kumbe anaona, anafungua jicho moja, anamuona huyu ananyanyuka, anasema nikawa na fikra kwamba anaenda kwa wake zake wengine, wakati siku ya zamu yangu mimi sijakubali, nikaona lazima nimfuatilie. Amenyanyuka Rasulullah, ametoka. Bibi Aisha akamsubiri kama dakika mbili tatu, na yeye akatoka nyuma yake, ili sasa anakwenda na yeye anakwenda nyuma yake, akikuna hivi na yeye apinda, mpaka mtume kumbe anaenda zake makaburini, katika makaburi ya Baqi. Bibi Aisha akachungulia na mkuta akasimama anastaghfir, assalamu alaikum ya ahla alqubur, asalullah li wa lakum alafiya. Kazi ile tu mwenyewe anajiambia katika nafsi, hey, mwenyewe kumbe yuko katika mambo yake ya dini, mimi na mawivu yangu yananiua. Anamtizama, alipoona anageuka akarudi haraka mbio. Bibi Aisha huyo mpaka nyumbani, kafungua mlango, kajivuka nguo huku anahema, ile ukikimbia lazima unahema. Rasulullah anakuja naye akamjua kwamba wewe mbona una wasiwasi, mimi sikwenda kwa Asia kwa Hafsa wala nani, nimeenda makaburini mke wangu. Vitu kama hivi vinatokea. Mara nyingine unakuta huku huku barabarani unamuona mtu mwanamume anakwenda nyuma, kuna mwanamke anamfuatilia, anamtisa anamuona akipinda naye anapinda, akipinda anakwenda, kumbe mtu na mumewe wale anataka kuona tu anakwenda wapi. Sasa akitokea hayo, huyo ndo anakupenda huyo. Usirudi ukamvuruga ukampiga makofi, mwambie tu mimi siwezi kuoa mke mwingine zaidi yako, mimi nakupenda wewe, wewe unanikinaisha, na hizo ahadi unazozitoa utimize, utimize, sio kwamba unasema tu ovyo ovyo. Na mwanamke akijua kwamba hatoachwa na mumewe anapata faraja. Ile hadithi ya Ummu Zar'i, yule mama Zar'i alisema baada ya mume wangu ananipamba, nakula chakula kizuri, ananipa furaha, lakini alisema siku moja mumewe huyo alitoka ameghadhibika, nyumbani wamekosana, akenda akaposa mke mwingine, akaoa mwingine. Aliporudi akamwacha huyu mkewe alikuwa wa Abu Zari, kampa talaka. Baada ya kumpa talaka, akenda huyu mke akaolewa na bwana mwingine. Basi anasema yule bwana aliyemuoa, ukarimu aliokuwa nao na fedha alikuwa nazo, lakini hakuwa akifikia hata kijiko cha mumewe yule wa kwanza katika kheri alizokuwa akifanyiwa. Basi ilikuwa kila siku anatamani kurudi katika himaya ya mumewe wa mwanzo. Anasema hawezi kufikia. Mara nyingine, na hii ndio matatizo ya wanawake au wanaume waliotoka kuoa wake wengine wengine. Ndio pale wengine wakawa wanakuambia mimi nikipewa 300,000, 400,000, mimi nikipelekwa wapi, nitoka out safari nini, na we huwezi, maskini, inakuwa tabu, inakuwa kasheshe, inakuwa matatizo. Lakini Mungu akikujalia ukipata mke mzuri alikuwa ana kinai, inakuwa matatizo yale hayapo. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya pale akamwambia Bibi Aisha, ya Aisha, unajua nikwambie, mimi na wewe ni kama Abu Zar na Ummu Zar. Yani hawa watu walikuwa wakipendana, wakimiminiana sifa na utulivu, isipokuwa kitu ambacho mimi sitofanya, yeye alifanya, yeye alimwacha mkewe, mimi sitomwacha mke wangu, yani sikuachi mimi wewe. Basi mke akisikia hivyo anapata confidence kwamba haniachi. Lakini kila siku naambia mimi iko siku hapa nitakutwanga talaka, wewe utarudi kwenu wewe. Mwanamke hana tena amani, unajua anytime anaweza kuniacha. Hili neno lisitumike sana katika majumba, kwa sababu linabadilisha, inakuwa jahimu. Kwa hiyo dhiki, matatizo, mawivu ni vitu vya kawaida katika majumba, na hakuna kiongozi yoyote wa dini Hata Mtume ambaye aliepukana na haya mpaka Suratu Tahrim ni shahidi wa hayo yote ambayo Mtume alifikia kuharamisha baadhi ya vitu vya halali kwa ajili ya misukosuko ya kinyumba. Kwa ajili hiyo basi tunapaswa kusoma Suratu Tahrim tuone hawa walikuwa wake zake Mtume, na Mtume mwisho ilifika hadi akamwambia, in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Hizi zote ni kwa sababu walimtikisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingine walikaa hasa wakamwambia, tunataka dhahabu, tunataka hariri, tutafutie na sisi tupate hizo. Mtume akakaa amehuzunika. Amekuja Abu Bakar na Umar, una nini ya Rasulullah? Mtume anambia, haulai nisai yutalibnani ala alhariri wadhahab, wake zangu wanataka hariri na dhahab na mimi sina. Umar akasema, ni yuko wapi Hafsa? Hafsa ndo binti yake. Kakimbia kwa Hafsa, mkamati, wewe unamwambia Mtume unataka hariri na dhahabu naye hana, maana ni binti yake. Bibi Hafsa kushika shingo anaanza kumzungusha. Abu Bakar, yuko wapi Aisha? Anamkamata Aisha, kakimbia nyuma ya mgongo wa Mtume. Tena Mtume anamwambia, usimpige mke wangu, usimpige mke wangu. Allah, ingekuwa mimi sasa twanga twanga. Maana wao ndo, lakini yeye ndo anakosea, alafu anajihami katika mgongo wa Mtume. Anasema, mke wangu usimguse, usimguse mke wangu. Baadaye zimeshuka aya za khiyar maarufu katika Suratul Ahzab. Ya ayuha nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayn umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allah qad a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Waulize wake zako, ikiwa wanataka dunia tutawapa, ikiwa wanamtaka Mungu na mtume na pepo tumewaandalia makubwa. Wakaulizwa mmoja mmoja, unamtaka Mungu na mtume au hariri na dhahab? Akasema, ya Rasulullah, atukhayiruni ala Allahi wa rasulihi wad dar al-akhirah wal harir wal dhahab, laqad ikhtartu Allaha wa rasulahu wad dar al-akhirah. Mifano hii ni mingi imejaa, akikuonyesha mwanamke naye ule ujana jike wake huenda pia ukakoroga ile nyumba, lakini tahalla bisabr, chukua subra. Khair qudwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misukosuko haitokosa, na mtu atakayedhania kwamba nyumba hakuna misukosuko, huyo anaota ndoto tena asubuhi, na anatakiwa achukue sifa ya subra. Mtizame imamu msikitini aliwauliza wasalina wake, ni nani ambaye anaishi na mumewe hajakerwa hata siku moja na mke wake nyumbani? Na yule ambaye amekerwa na mkewe, kila mmoja asiasimame wima, msikiti mzima kama nyie hapo wakainuka. Ina maana ndo wote, mpaka imamu mwenyewe yeye anatoa mawaidha, lakini pia anakerwa akasimama. Yupo mmoja hajasimama, kakaa kitako, wenzake wakamuhusudu kabla hajasema, mwenzetu ana mke wa peponi, hajakerwa hata siku moja, alhamdulillah, huyo ndo nyumba pepo. Lakini hebu kwa nini hujanyanyuka? Akasema mke wangu alinipiga mpaka mguu amenivunja. Sasa ningekuwa mwanzo mie kusimama, lakini mguu haufanyi kazi huu. Kipigo alichopata kutoka kwa mke wake. Sasa hivi vitu vipo na hivi vitu havituacha kuwepo. Kwa hiyo visitupelekee tukaona wanawake hawa hawafai kabisa. Kuna wengine wanatukera, lakini ndio wazuri, na zile kero lazima ziwepo. Kwa hiyo istausu bin nisai khaira fa innahunna khuliqna min dhal'a wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lah in dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha fastausu bin nisai khaira fa in istamta'tum biha istamta'tum biha wala zalat a'waj. Mna starehe nacho lakini kime